Tumepigwa sisi mashabiki tunapewa, sisi tunaopigwa tutasema, sisi tuko wawazi mno, tuko wawazi mno. Mtu huyu tunakwenda naye hivi hivi hivi, katuvumilia, basi tutasema, na uongozi hawafanyi makosa bana. Wewe shika hii mzigo wako, nenda kule, nenda kule.
Kwa hiyo weekend
Kwa hiyo sisi sasa hivi unatuona katika zile idara zote zimetumia. Umeona Kanuti ame miss mechi moja kwa ajili ya kadi, sio? Hamna mwana Simba aliokuwa na wasiwasi, na tunacheza mechi ngumu na Raja, na wala sisi hatuna wasiwasi. Wasiwasi wanao wenzetu.
hata wao wana mechi ngumu pia na TP Mazembe.
Hao ukisema mechi ngumu, yani ngoja tuseme wao, ukisema mechi ngumu ni kweli ngumu, lakini hata iwe nyepesi hapa hawapawezi.
Au ni level nyingine?
Kwani si wanaombaga radhi iwe nyepesi?
Hakika Mzaramo.
Wanasema wenyewe wanasema iwe nyepesi, mechi iwe nyepesi, hapa kwa Mkapa hawapawezi. Wenyewe wanasema, wanafikiaga mpaka kusema jamani, kama tumewakosea mtuombee. Si wanashindwa? Kwani walivyo qualify kuingia ile timu ya nani Club Africain hapa, si wamecheza nao, matokeo yalikuwaje?
Yeah.
1-1, bila bila, hawajapata
Bila bila.
Kabla bila bila, yes.
hata goli.
Hata goli.
Bila bila.
Bila, wakaenda kule kwa taabu 1-0, wakacheza na Al Hilal hapa ya Sudani, matokeo yalikuwa 1-1, wamechomoa sawa sawa, wakaenda kule wakapigwa.
Bila bila. Yes.
Sasa hapa wanapaweza wao, walikuwa washaanza, ndio maana ile mechi unayoiona waliocheza kule wakaanza kupiga promo kubwa, na walikuwa na asilimia 99.9 kwenye mioyo yao ya juzi kwenye mioyo yao kwamba watashinda, asilimia 99.9 kwamba watashinda.
Ya juzi. Wakafunga na big screen kule Jangwani.
Ndio maana nyodo, kebei, malingo yalikuwa mengi, ilhali wanajua wanashinda. Na hata Simba alivyopoteza ukaanza kuwaona wengine wanatoa meno nje kama macho kama guruguja kabanwa na mlango, lakini nini, mwisho wa siku dakika ya 18 wamepigwa mbili. Wanakwambia kwamba oh, timu yetu ilicheza. Sio wote sio vipofu, tunaangalia soka inavyocheza. Kweli walipiga pasi. Je, waliweza kutengeneza nafasi kuingia kwenye 18? Na sababu nafasi wametengeneza hii moja, wale jamaa wametengeneza nafasi zaidi ya 7. Wao si wanacheza, wao wakigusa wakipiga ta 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 wanaondoka. Ndio mpira wa kikubwa ule wa kimataifa. Wanakwenda wanafika mpaka golini pale. Unaona mtu akikosa bahati mbaya. Diara kadaka. Mtu yuko yeye na kipa. Lakini walivyoona dakika 18 washamaliza mechi, basi walikuwa wana relax. Muhimu pointi 3, lakini kama ingekuwa ile ya aggregate, wallahi angekufa 8.
Kwa Mzaramo kweli hapa hiyo Jumamosi Raja hachomoki.
Si kwa Mkapa tunasema. Si hapa tunasema kunuko kukaja kuisa miena kubuja kitali. Si hapa nyumbani atakayekuja na nguo anaondoka uchi. Yaani hilo halina hata mjadala. Yaani Simba hivyo, na nyinyi mnajua kwamba tushafanya sana hivyo na tutaendelea kufanya hivyo. Ukiona tumefungwa au tumedraw, bahati mbaya mno. Lakini hapa kila anayokuja anajua hapa akija, basi akija anaacha kila kitu alichokuja nacho. Anaondoka akiwa analia. Na kwa taarifa yao tu, kwa taarifa yao, unawaona mashabiki wa Simba wote, wa Simba wote, hakuna hata mshabiki mmoja wa Simba akaenda airport kupokea timu pinzani. Naamini nyinyi mupo na mnaendaga, mnawaona watu wanaopokea ni upande wa pili, lakini kwenye Simba hakuna hata mmoja anayoweza kwenda airport kupokea. Sasa huu ni uchanga wa akili. Akili yako ikiwa sio nzuri ndo unaenda airport, unampokea mgeni anafungwa, unarudi na we na majonzi yako unakwenda. Lakini wana Simba hawaendi. Tunajiamini, hatuhitaji msaada wa yoyote, na tunawakaribishaga waje kushangilia timu pinzani. Simba wakaribu, bila kuwakaribisha hatuwapigi, hatufanyaje, tunawakaribisha waje wa enjoy, wala haina shida.
Wakaribishe weekend. Wavae na zao, wavae na zile jezi. Wa enjoy.
Kwa hiyo labda kuwaambia tu wana Simba, Jumamosi tunaelekea siku ambayo bora tuliokuwa tunaisubiri kwa hamu, na wajue kabisa gafula mbaya Simba kukimbila difu. Umeona imetokea gafula tu Simba tumefungwa, yani umeelewa?
Tuambie Kiswahili chako. Mmekimbia difu.
Sasa tunakuja hapa kwa Mkapa, tunatakiwa sasa kuanza kukusanya pointi zetu hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo mashabiki wote wanaokuwepo Dar es Salaam hapa au waliokuwa karibu tu na Dar es Salaam wote wanatakiwa wakate tiketi mapema Ili mradi siku ya Ijumaa na Jumamosi tuwape fursa wale ndugu zetu wanaotoka mikoani wasipate tabu juu ya tiketi, kusiwe na msongamano, kwa sababu siku hizo watu wakijaaga mara nyingi, mara kwa mara kwenye mechi kubwa inakuwaga inatokea network haifanyi kazi, unawaona watu wanateseka, wanakufuata Mzaramo vipi, tiketi mie sina, afu unakuwa unaumia, hawa vipi? Kwa hiyo hawa wenzetu wa huku waliopokuwepo huku, kispika kitapita mji mpaka mji, mtaa mpaka mtaa, basi wakikiona wanunue kabisa huko huko. Mtu mwenye kadi yake anaweza kununua kwenye simu, basi anunue kwenye simu, ili mradi ikifika siku ya Ijumaa na Jumamosi tuachie na ndugu zetu wanaotoka mikoani, kwa sababu mikoani naamini wengi watajaa mikoani. Umeona, wa mikoani wengi, kwa sababu hata kuna swaiba wa kakaangu mmoja huyo anaitwa Shehan Hussein Al-Sagaf, huyo anaishi Dubai, mji mmoja unaitwa Sharjah.
Umefika huko Mzaramo?
Sikufika, nitafika tu kwa kuwa yupo kule, kwa kuwa yupo Shehani Hussein Al-Sagafu, swaiba wake huyu Najabu Hamisi Engineer.
Ya Dubai anakwambia habibi.
Jabu Hamisi Engineer mnamjua kakangu.
Namjua.
Mkienda Zanzibar mnamuonaga na Zanzibar petroli yake. Umeona? Kwa hiyo wale wote wamehamasisha, bwana Mzaramo, fanya kula njia, hakikisha siku hiyo watu wajae. Lakini nikiangalia ndugu yangu Filipo wa Geita nayo kaniambia, Mzaramo, mimi Ijumaa nakuja, nifanyie haraka makazi yaliyokuwa yamesimama mazuri. Lakini Unyango Suba kutoka Rorya Mererani moja nayo ameniambia, Mzaramo, Ijumaa mgeni wako. Kwa hiyo na wageni wengi kabisa. Kakangu Joshua ameshafika tayari kutoka Morogoro. Joshua Morogoro ameshafika. Umeona? Kwa hiyo na kazi kubwa na ndugu yangu kakangu Moses Bundala hapa kuwapokea. Nimemwambia bwana, peke yangu sitoshi. Kwa hiyo tuungane pamoja tuwapokee wana Simba wenzetu, kwa sababu tunahitaji kwa Mkapa hii ipendeze. Na niwaambie wana Simba wote wajue, wajitahidi, wasije na nguo tofauti. Kama jezi mtu ana, basi iko t-shirt nyeupe, kama anayo avae nyeupe, lakini anaweza kuivaa t-shirt nyekundu. Uwanja tuupambe na nyekundu na nyeupe tu. Tujitahidi tufanye hivyo wana Simba. Hala hala, mnaonisikia. Mkija uwanjani tujitahidi kuupendezesha uwanja. Nyeupe na nyekundu itawale kwenye uwanja, kwa sababu hata wale wageni wetu wanavyokuja watakavoziona zile rangi, basi na hakika wataanza kuchanganyikiwa wakati wanafanya homework, watachanganyikiwa.
Na wana vibe huko mtandaoni.
Wala wana shida, wanakujaga na vitu vingi kabisa.
Wana vibe na wao huko mtandaoni. Yaani mnapeana maneno yale ya kimpira tunaona Raja na
Ile labda nikwambie kitu kimoja tu ambayo wewe hujakielewa. Ule mtandaoni yule admini wa hapa hapa tu anatoka hapo, nani hapa anatoka hapo.
admini wa Raja Casablanca. Wapi?
Kwa sababu hauwezi kumuona
Hebu hizo za ndani nipe.
mtu anakaa mtandaoni anaongea Kiswahili cha ndani, atoke nani huko bana, huyo mtu hakuna. Kwa hiyo nikwambieni tu kama mnazisema hizo, mimi nimeziona, lakini ukiangalia wanakuonyesha kile Kiswahili cha Tandale uzuri cha wapi, vile Viswahili vya
Wale Raja.
Kwa hiyo Mzaramo, admin wa Raja yuko wapi?
ndani.
Yuko
Hapa hapa katunga mwenyewe grupu lake, kaandika, kaweka kitiki, basi anapiga shombo zake za Kiswahili.
Itiki haviweki bana.
Mzaramo. Kwa hiyo hapa hapa admin.
Bwana we, mimi sina kwambia, si nimeona.
Na amewakaribisha mashabiki wa Simba.
Sasa mbona mnabishana nao kama mshamjua?
Ha? Sasa nimebishana nao mie au mtu anayejitambua pasi milioni au nani? Kuna wengine unajua wanajifanyaga Simba alafu sio Simba, utopolo. Ina maana kule kwao hawawezi kuuvaa ule ukwao. Kwa hiyo wanakuja wanauvaa usimba. Kaa kuna mtu mmoja mnamuojigi sana, maneno yake yanakuwa mengi, jezi yake anayo kama ile ya msimu ule. Hebu njoo kaka samani, njoo kaka. Njoo kwanza wakuone.
Shabiki wa Simba naye.
Kila siku ye kutoa makosa tu makosa, wenye makosa hawaoni. Unajua tumekwenda hii tumeshinda kufunga kule, tumeshindwa kufunga. Basi ndo hao hao wakaanza sijui, oh, hatuna wafungaji, Simba sio wafungaji bado. Simba anaongoza migoli chungu mzima. Unaangalia kwenye kolamu ile ya watu wa mbele, sisi Simba, unaona huyu ana goli 10, huyu ana goli 10, huyu ana goli 10, huyu ana ngapi? Yaani kwenye ile kolamu ya Simba hapo migoli chungu mzima. Hapo unasema hawezi kufunga. Simba kampiga Ruvu Shooting hapa 7. 7.
We unamfunga moja anajifunga, alafu unasema ile ndo inajua, alafu mtu kama fulana kama hiyo. Kwa hiyo unakaa unamshangaa huyu mtu wa aina gani?
Wewe Mzaramo.
Je, hajui timu yake au nini? Kuna vitu vingine vya kupima, kuangalia tu. Unajua, ukiangalia tu unajua.
Umeanza mbali sana mpaka nimekuja nimekuelewa.
Yeah? Umekuja umenielewa. Mtu anakuja unakaa unamwangalia tu. Kwa sababu ukisema Simba hawajui kufunga, Simba ndo ana migoli mingi kuliko timu yoyote hapa. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa hiyo hajui kufunga, hadi hao wengine viongozi wao wanaongea. Lakini mashindano ya kimataifa Simba hapa kacheza zile mechi mbili home and away, ana goli 8. Sikosei. Ana goli 8, sio? Na tuko zero kabisa kwenye clean sheet. Hatujafungwa.
Meruhusu bao moja.
Tumeruhusu bao moja.
Mmeruhusu bao moja.
Okay, tuna 8, sawa? Haya, waangalia hao wanaweza kufunga. Kujisemea yule mwenye jezi kama yule. Ana goli 2, karuhusu goli moja. Goli 2 lake, moja kashinda Club Africain na moja kashinda na Al Hilal. 1-1 hapa.
Moja.
Ana 2. Sasa utasema nani?
Shirikisho hiyo.
Ndo yote, si ndo mashindano hayo? Simba kacheza mechi 4 na yeye 4, sio? Ile moja kaanguka kama kutila mnazi, lakini akashuka huku chini pia akacheza bado 2 ili aweze kuingia hatua ya makundi. Na Simba kacheza kuingia makundi, kuingia hatua ya makundi kwenye wanaume. Yeye kaingia kwenye kuingia hatua ya makundi, waloshindwa, ina maana mitetea unaweza kusema.
Mitetea.
Yani kule mashindano ya kiume kama ya huku utasemaje? Kama tunakwenda ume na ukike, unasemaje? Huku kunapobakia si unasema kushoto, ina maana kikeni. Simba yuko kiumeni, yeye yuko kikeni. Umeona? Kwa hiyo yeye aliondoka na goli 2.
Ndio.
Simba ameondoka na goli 8. Wewe usicheke sana, hebu njoo bwana hapa. Mtoto wake Ayoma, unacheka nini? Madini yanakuingia wewe.
Hapana.
Tuambie ukweli hawa. Hawa ndugu zetu Uzolelanga, tuambie ukweli watuelewe. Yaani tunatakiwa kuambia ukweli, nyie hamwambii kweli na muwaoji vizuri. Unakaa mtu unamuoji anaongea vitu vya kijingajinga. Watu walisema wanakula alkasusi, imeishia wapi hadi sasa hivi? Sasa mtamsikiliza yule, iwe mvua iwe jua, sijui nimelipia blela. Kalipia hata wapi? Mbona huifanyii kazi hiyo kampuni haiendelee? Iendelee sasa na iwe mvua iwe jua. Sijui nini. Simba ndo timu pekee inayofanya mapinduzi ya soka kweli. Mpira unauona. Watamnaniu kila mtu watampigia. Juzi juzi nimeona interview moja, kuna kijana mmoja mweupe mweupe hivi, watu wakiwa anaongea na nini, wengine wanamwambia anaongea fakti wa ndugu zetu Uzolelanga. Wa ndugu zetu Uzolelanga.
Upande wa pili.
Ehe, anaongeaga ongeaga, mnamuojigi ojigi, anakuaga anajifanya anaelezea, lakini yuko juzi bwana nimemuona bwana kwa Mpenja TV anaongea. Basi akakaa, bwana, lakini tumeangalia yule beki wetu kweli mfupi kujisemea bwana yetu jemedari. Kumbe jemedari bwana hao bwana, mimi nilikuwa sijui. Kasema kujisemea bwana yetu jemedari. Kwa hiyo hawa ndugu zetu bwana yetu Jemedari FC watu wache zetu cheze kimataifa, wao wabaki huko huko na bwana hao jemedari. Ndio maana wanakuwa na malumbano mengi. Au nyie hamkusikia? Kama hamkusikia nikupeni clip. Hamkusikia mmesikia?
Tulisikia.
Labda tu nani, kuna wengine wanatangaza hawa wanaotusikiliza mliona?
Tuliona
Ngoja tujiridhishe.
Mzaramo.
Tunatakiwa, hebu samahani, tujiridhishe bwana. We utasikia, lakini kuna
kwamba beki wao
wengine hawajasikia.